Baada ya njaa kubwa ambayo inawakabili wakazi wa Gaza kutokana na vita yake ambayo imekuwa ikishambulia Israeli wakiwa katika mgogoro wa muda mrefu. Sasa Trump amekuja wazi na kuliweka jambo lake ama sapoti yake ya kwamba imekuwa ni taifa pekee ambalo linailisha Gaza mpaka hivi sasa, huku mataifa mengine yakijiweka pembeni. Alipokuwa akiujiwa ama kuulizwa swali na mwandishi wa habari, aliulizwa kuwa anaelezeaje kwa upande wake situation ambayo ipo inaendelea huko Gaza. Na kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa amekijibu akasema kuwa sisi ndo taifa pekee ambalo tupo tunalilisha Gaza, na namshukuru sana kiongozi ambaye wa Marekani anayesimamia jambo hilo, amekuwa mstari wa mbele sana kuwatetea raia wa Gaza na kuweza kuwapatia misaada ya chakula ambayo imekuwa ikihitajika maeneo hayo. Na nitumie nafasi hii kuweza kuwaomba watu wa Israeli ama serikali ya Israeli iweze kuwapa nafasi watu wa Gaza pia waweze kupokea msaada kwa amani, kwa sababu hatutaki watu tuwaone wanateseka na njaa, watu wanakufa, watu wanalia kwa sababu ya njaa ambazo zinawakabili kutokana na vita ambayo imewaathiri kwa muda mrefu sana. Hivi sasa Israeli inatoa masaa 10 kwa kila siku katika masaa 24 ya taifa ama watu wa Gaza waweze kupatiwa msaada kutokana na uathirika ambao vita umeweza kusababisha mpaka hivi sasa. Lakini inadaiwa kuwa kumekuwa na mauaji ambayo yanaendelea kutokea mara kwa mara kutokana na genge la kigaidi ambalo linadaiwa kuhifadhiwa ama kuweka makazi yake katika jimbo la Gaza, hivyo kuweza kusababisha hata Israeli kuto kuweza kuamini watu wa Gaza na kuweza kuendelea kushambulia na kupoteza uhai wa watu kila itwapo leo. Moja ya mada kubwa ambalo inachukua nafasi kubwa katika uwanda wa siasa na amani za duniani hivi sasa ni haya mataifa ambayo yanapatikana kule Mashariki ya Kati ambayo yanawacha mdomo wazi kwa watu wengi, kwa sababu uhai wa watu umekuwa ni kama karatasi unapepea kila itwapo leo. Yaani muda wowote namba za watu kupoteza maisha kutokana na chakula zinazidi kuongezeka, huku zingine zikizidi kuongezeka kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa kila itwapo leo. Lakini kupitia taarifa ambayo imetolewa kwa Trump, imeonekana kama mataifa mengine ya Ulaya yamesusa kuweza kutoa misaada, japokuwa Umoja wa Mataifa umeendelea kusimama kidete na kuweza kuonesha jitihada zake kwa kuweza kuwakomboa watu wa Gaza.